Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN yahofia mizozo mipya. G20 inakubali wanachama wa Umoja wa Afrika. Na mkuu wa G7 amesema kundi hilo linahitaji kuongeza wanachama. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema kuwa imedungua ndege tano zisizo na rubani za Ukraine kusini mwa Urusi na karibu na mji mkuu wa Moscow leo Alhamis na kusababisha mtu mmoja kujeruhiwa katika mji wa Rostov-on-Don. Urusi imekabiliana na wimbi la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine katika miezi ya hivi karibuni na kuharibu majengo mara kwa mara. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege moja isiyo na rubani ilidunguliwa huko Ramenskoye, kilomita 60 kusini mashariki mwa Moscow saa 9 asubuhi, lakini hakukuwa na hasara yoyote iliyotokea kutokana na mkasa huo. Huku haya yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken hapo jana alitangaza msaada wa dola bilioni 1 kwa Ukraine wakati alipofanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev. Wakati wa mkutano wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Blinken amesisitiza msimamo wa Marekani kuendelea kuisaidia Ukraine katika vita vya kutaka kuyakomboa maeneo yake kusini na mashariki mwa nchi. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo haina taarifa zozote zinazoashiria kuwa mabaki ya ndege isiyo na rubani yaliyopatikana katika himaya ya Romania yalisababishwa na shambulio la kukusudia lililofanywa na Urusi dhidi ya taifa hilo. Stoltenberg ameeleza hayo mapema leo wakati akizungumza na wabunge wa Umoja wa Ulaya, ambapo amesema kwamba wanasubiri matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Jana Jumatano, waziri wa ulinzi wa Romania Angel Tilvar alisema kuwa mabaki ya vipande vya droni vinavyosadikika kuwa vilitokana na mashambulizi ya Urusi dhidi ya bandari ya mto Danube yalipatikana katika sehemu ya nchi yake ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO tangu mwaka 2004. Hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya bandari za mto Danube nchini Ukraine ambazo ziko karibu na Romania.